Matukio Live TV habari.
Tumepita wakati mgumu wa kukosa kuzungumza na Watanzania juu ya matatizo ya CCM na wanavyoendesha nchi. Bahati nzuri amekuja Mama Samia kwa kudura ya Mungu, si kwa kutaka kwake. Mungu mwenyewe akatuhukumia. Baada ya kuingia mambo mengi yamebadilika, tunamshukuru. Ameujua nini ubinadamu na nini maana ya uongozi. Katika mengi aliochukua hatua, karibuni akatuita Ikulu akasema hebu tuanze na mikutano ya hadhara. Sasa mikutano hii ndugu zangu, maana yake tuje tuseme na nyinyi yanayokuathirini, yanayowatesa Watanzania. Sasa sisi atapokuja mwenye kesi hapa atawaeleza sisi tunaitizama vipi Tanzania ya kesho ambayo ACT Wazalendo itakuwa madarakani. Tegemeeni neema, tegemeeni haki, tegemeeni elimu ya maslahi, tegemeeni maji na mengi mengi yao, kwa sababu sisi tunaamini nchi hii ni taifa la wote kwa maslahi ya wote. Wananchi, tunahitaji kushirikiana, tunahitaji mtuunge mkono, na sisi tuko tayari kuwatumikia, na inshallah kwa uwezo wa Mungu 2025 na 2024 tutapata viti vingi kupitia kwenu, ili tuwe na sauti ya kwenda bungeni kutetea yale ambayo Mama Dorothy ameyazungumza. Baada ya kusema hivyo, nilitaka kusema mambo machache yale yalotokea ambayo yalisemwa na Mama Samia. Mama Samia alipokuja kutuona, kutuambia kuruhusu mikutano ya hadhara, pia alituambia kwamba mabadiliko yale tunayoyataka yanakuja, tujenge matumaini. Akatuambia mikutano ya hadhara sasa. Akatuambia atabadilisha sheria ya uchaguzi na sheria ya msajili ya vyama vingi, sheria ambazo ndo zinatukandamiza hata udiwani hatupati. Akatuambia kwamba ataleta mabadiliko ya katiba, mambo ambayo sisi kama chama tulisimama kidete muda wote kuyapigania. Sisi ndo tulioongoza maridhiano haya. Tulisimangwa, tukatukanwa, tukaitwa CCMB na kila majina, lakini kwa sababu ya hekima ya viongozi tukasimama imara. Sasa tungemuomba Mama Samia, baada ya kutueleza yale aliyotueleza, mengi aliyasema kwa jumla, sheria ya msajili, sheria ya uchaguzi alisema itabadilishwa, lakini hakutuambia lini. Kwa hivyo muda uliobaki kupelekwa sheria bungeni si mkubwa. Ikianza budget, sheria hizi zinaweza zikalala na tukajikuta mwakani tunakwenda uchaguzi wa serikali mitaa katika mfumo ule ule wa sasa. Kwa hivyo tunamuomba na tunamtaka atupe ratiba kamili ya jinsi sheria hizi zitavyopelekwa bungeni na kubadilishwa kabla mwezi wa Novemba mwaka huu, kwa sababu baada ya hapo hakuna muda.
Matukio Live TV habari.